Kwenye wengi kuna mengi. Msemo huu umetupa fursa KHD Online TV kufika katika maeneo ya Kisonge kisiwani Unguja katika duka la Vunja Bei. Na madhumuni ya kufika hapa ni kuja kuzungumza mawili matatu na wateja ambao waliofika katika duka hili pamoja na wahusika wa duka hili. Kutaka kujua mengi, ungana nami Khairat Nassor mwanzo hadi mwisho.
Kiukweli tunashukuru kwanza kwa mapokezi mazuri na mmekuwa wakarimu sana kwetu since day one, tangu jana tulivyokuwa tumefungua na mpaka sasa hivi. Pamoja kwa kuna changamoto ya mvua, lakini watu walijitokeza na wamekuja kushop na kila mtu amekuja tangu jana, wanafurahia huduma na wengi taarifa ikuwafikia jana, lakini the way ambapo wanakuja kununua wanazidi kupata taarifa, na mpaka jana tukaongeza muda, ilikuwa tufunge saa 4, tukaongeza muda mpaka tukafunga saa 6, kwa maana ya kwamba demand ya watu ndio tufanye tuendelee kuwa pale, maana mapokezi yalikuwa makubwa zaidi ya hapo ambapo tulikuwa tumetarajia.
Lengo letu kubwa sisi kuja kufungua duka katika visiwa vya Zanzibar ni kuinua wigo wa kibiashara. Kwa sisi kama wafanyabiashara tulikuwa tunapata maoni mengi kutoka kwa watu tofauti tofauti, kutoka kwenye branch zetu tofauti tofauti. Wakazi wengi wa Zanzibar walikuwa wanatamani sana tuwafikie kwa sababu bei zetu sisi ni affordable. Yaani mtu yoyote yule anaweza aka afford chochote kile katika duka letu. Tunaanza vitu kuanzia 5,000 na kuendelea. Kwa lengo sio kuja kuua biashara ya watu wengine, hapana, ila kuja kutanua biashara pia kwa ajili ya watu wengine. Kwa mfano kama kuna mwenzetu yuko duka la chini hapa, anapata faida nyingi sana kupitia sisi toka tumeanza kufika hapa.
Kitu ambacho kinachovutia watu wengi. Binafsi mie nimeona utofauti mkubwa, ndio maana nikaamua kuja mapema leo kuweza kupata bidhaa. Maana bidhaa za Vunja Bei.